Have fun, dance, party, see animals. It's beautiful.
Well, the people are beautiful, the animals are beautiful, and the land is beautiful.
Tulikuwa na jambo ambalo tumeongea na serikali kwa muda mrefu kidogo, kama mwaka mmoja uliopita, kuhusiana na tozo ya dola 50 za Kimarekani. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kwa ridhaa yake mwenyewe kutupunguzia bei gharama hiyo ya dola 50 ambayo ni sawa na shilingi 127,750 hadi 35,000 kwa mwaka.
Kwa hiyo hii inawafeva sana wale watu wanaoanza, na ndio wao walikuwa wanapigana kwa nguvu kubwa sana kupambania kupata hicho kiwango kiweze kuwa kidogo.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Guides, Ambassadors, Guides.
Ambassadors.
Kutoka dola 50 mpaka shilingi 35,000, na hii ilikuwa ni kama ada ya waongoza watalii katika maeneo yote ambayo huendesha biashara hii ya utalii katika ardhi ya Tanzania. Kwa usikivu na sikio la tatu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii inawapunguzia mzigo huu waongoza watalii na kuhakikisha wale wote ambao walikuwa makwama kutokana tu na ukubwa wa tozo hii, sasa na wao wanaweza kuingia uwandani.
Hii 35,000 ni kwa mwaka mzima. Ukishalipa 35 unapita zako hivi.
Jamani, lakini nyie hela ndogo sana, 35,000 kwa mwaka.
Ndio.
Hebu ongezeni kidogo bana.
Sasa sikiliza. Kweli nilikuwa tumeambiwa hela kubwa. Sababu kubwa ambayo imesaidia hii kitu kaenda ni kwa sababu hii kazi yetu sio kazi ya kufanya kila, sio kazi ambayo unalipwa mshahara kila mwezi.
Wakati wa high season mnapata sana bana. Hebu mwambieni mama, wewe umefanya 35, sisi tunakwenda kwa 40,000.
Kwa kweli ni sawa.
kama mchango wenu na nyie
Kwa high season tunafanya kazi sana, lakini kumbuka Doto, tunaongoza watalii zaidi ya 10,000 hapa Tanzania. Si ndio eh? Na sio wote ambao wanapata kazi kwa mara moja. Na sio wote wako kwenye ajira, wengi ni freelance. Na sio wote wanalipwa vizuri kama unavyofikiria.
Sisi wote tumeshirikiana pamoja kutoa shukrani hizi kwa mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na tunategemea kwamba kutokana na matangazo ambayo ameyafanya kwa nguvu kubwa kitaifa na kimataifa kutangaza utalii, ndoto yake ya kupokea wageni milioni 5 ndani ya ardhi ya Tanzania itatimia.
Kwa mara ya kwanza tunavunja rekodi ambapo jumla ya watalii waliofika katika nchi yetu imefikia milioni 5.3. Makofi mengi sana.
Everything is wonderful here. The people are great. The wilderness is great. The animals are fantastic, and the history.
Adventure, culture, and outstanding people.
You need to come for the food. It's awesome.
Bana, wewe uliokuwa umekaa nyumbani kwa kukosa dola 50 kama ada tu ya waongoza watalii, sasa jamani ni 35,000 tu kwa mwaka.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.